Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha sita na unatarajia kwenda chuo kikuu? Au wewe ni mzazi na una mtoto ambaye amehitimu kidato cha sita na anatarajia kupanda ngazi ya elimu katika ngazi ya chuo kikuu? Au basi wewe una marafiki, ndugu, jamaa na wote wanaokuzunguka ambao wamehitimu kidato cha sita na wanatarajia kwenda chuo kikuu? Au aidha haufahamu zaidi kuhusu maisha ya chuo kikuu ama matakwa ya mwanafunzi kwenda ngazi ya chuo kikuu. Gusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayotokea na vitatokea vitufe vyenye maneno vitatu. Kisha chagua kitufe cha kwanza chenye maneno yanayosomeka kama all notifications. Hapo utaweza kufahamu zaidi na kufahamu yote matakwa ama uhalisia wa maisha ya chuo kikuu kwa kutazama videos katika chaneli hii zisizopungua 8. Uwapo chuo unaweza kukumbwa na changamoto mbalimbali za maisha na hivyo kukufanya ushindwe kuhudhuria sehemu mbalimbali chuoni, mfano darasani, au ushindwe kuwa kabisa ndani ya mazingira ya chuo na kuhitaji utoke nje ya chuo, na wakati mwingine hata kurudi nyumbani ama kuahirisha masomo uwapo chuoni na kisha kujiandaa kwa ajili ya mwaka mwingine. Basi changamoto hizo si suluhu wala si tatizo kwamba ni lazima uwe chuoni ama lazima uhudhurie darasani wakati changamoto hizo zinakukumba ama zinakuathiri. Kuna taratibu mbalimbali za kuomba ruhusa ili uweze kushindwa kuhudhuria darasani au ushindwe kuwa ndani ya mazingira ya chuo. Tufahamu taratibu hizo kwa ajili ya kuomba ruhusa kama ifuatavyo. Tuanze na kwa wale ambao wanakumbwa na changamoto, mfano mtu anapoumwa au anapopatwa na dharura ya ghafla na kumfanya ashindwe kwenda darasani ama kuwa ndani ya chuo ndani ya muda mfupi. Moja, mtaarifu kiongozi wa darasa ambaye huyu anaitwa ni class representative ama CR. Hawa ndio wawakilishi wa darasa na basi wanapasika kutoa taarifa na kusikiliza mitazamo ya wanadarasa wengine. Mbili, kiongozi wa darasa anapaswa kumtaarifu mkuu wa kitengo au idara ya faculty ama programu unayochukua. Mfano, kama wewe unachukua shahada ya udaktari, basi utamtaarifu kiongozi wako na kwenda kutaarifu kitengo cha udaktari na tiba. Ama kama wewe ni mwalimu, basi utamtaarifu kiongozi wako wa darasa ili kwenda kutoa taarifa kwa kitengo husika, kwa mkuu wa kitengo husika, ili aweze kukurasimisha na kufahamu kwamba unahitaji udhuru ya kutokuwa mahali fulani ama ndani ya chuo. Namba tatu, mkuu wa idara au kitengo hutoa taarifa kwa uongozi mkuu wa ndaki ama college ama kitivo. Hii itakusaidia kufahamika kwamba hata mkuu wa chuo ama uongozi mkuu wa chuo unafahamu kwamba kweli wewe upo nje ya chuo ama uko nje ya masomo kwa muda ama hutohudhuria vipindi kwa muda. Sasa yamkini unahitaji kutoka nje ya chuo ama kuahirisha masomo. Narudia tena, unaweza ukahitaji kutoka nje ya chuo kwa ajili ya matibabu ama kuahirisha masomo kwa sababu ya changamoto mbalimbali za kimaisha. Mfano, labda umekosa mkopo na nyumbani waweze kugharimikia gharama za masomo, ama umeumwa sana na hivyo kujikuta basi unahitaji kwenda nje ya chuo kwa ajili ya tiba mbadala ama tiba maalum. Sasa zifuatazo ni taratibu za kufuata iwapo unahitaji kwenda nje ya chuo kwa muda mrefu ama kuahirisha masomo. Namba moja, unapaswa kumtaarifu mkuu ama mlezi wa hostel unayokaa, na mkuu wa hostel huyu anaitwa warden. Hii ni kwa wale ambao wanakaa hostel ama nyumba za chuo. Basi njia ya pili ama hatua ya pili, utaandika barua ya maelezo ukieleza yafuatayo. Moja, unasomea nini chuoni, uko mwaka wangapi na namba zako za usajili. Namba mbili, kwa nini unaomba ruhusa ama kwa nini unaahirisha masomo. Namba tatu, utaondoka chuo lini, yani utatoka chuoni lini ama utatoka ndani ya mazingira ya chuo baada ya muda gani. Namba tatu. Namba nne, utarejea chuo lini, yani kurudi chuoni baada ya hatima ya changamoto zako kutatuliwa. Namba tano, maelezo mengine ya muhimu. Sasa hapa itategemea unataka kueleza nini zaidi, kujieleza kwa namna gani kulingana na hali ulionayo, ama kwa namna gani unahitaji ruhusa kwa ajili ya kutoka nje ama kuahirisha masomo ya chuo kikuu kwa mwaka huu.
Sasa baada ya kukamilisha hayo, basi yafuatayo lazima yazingatiwe. Baada ya kuandika barua hiyo, itapaswa isainiwe na watu wafuatao ndani ya kitivo unachosomea ama ndani ya chuo. Moja, mlezi wa hostel ama warden kama kiunganishi cha awali. Pili, mlezi mkuu wa wanafunzi ambapo huyu anafahamika kama Dean of Students. Kwa huyu ndio mlezi mkuu na ndiye mtetezi wa wanafunzi. Iwapo kuna changamoto yoyote ile, yeye ndiye anahusika katika kuitatua, na unaweza kutoa shida yako kwake na kisha kufuata taratibu za kutatua changamoto hiyo. Mfano, kama una kesi yoyote na mwalimu, ama una kesi yoyote na mwanafunzi mwenzako, ama una kesi yoyote na watu walioko nje ya chuo, huyu ndiye msaidizi mkuu.
Picha kama za bidii.
Mtu mwingine wa kusaini ni mkuu wa kitengo ama idara ya program unayochukua, na huyu anafahamika kama head of department ama HOD. Mtu mwingine ni mkuu wa kitivo ama college, na huyu anafahamika kama principal. Baada ya kukamilisha hayo, basi tayari utakuwa na ruhusa ama permission kutoka nje ya chuo kwa muda ambao umeweza kuutaja na kisha kurejea chuoni ndani ya muda tajwa. Angalizo: usithubutu kuondoka chuoni bila kufuata utaratibu huo. Tena usimwaminishe kiongozi yoyote yule ama kumkabidhi majukumu ya kukuombea ruhusa na kukamilishia zoezi hilo la kuomba ruhusa, kwa sababu kiongozi naye ana majukumu mengi ya darasa ama nje na ana majukumu ya kimasomo. Sasa yamkini asikamilishe taratibu hizo na hivyo kujikuta basi inaonekana wewe umetoka nje bila ruhusa na kisha kuleta matatizo mengine. Sasa tufahamu matatizo ya kutoka nje ya chuo kama haujakamilisha ama haujaomba ruhusa. Moja, kosa kubwa kabisa ama hasara kubwa ni kukosa mtihani ama majaribio yanayotolewa darasani. Hii ni kesi kubwa ya kufukuzwa chuoni. Iwapo utakosa mtihani wowote bila sababu maalum, ama ikionekana kwamba hakuna sababu maalum inayokufanya utoke nje ya chuo ama kukosa mtihani huo, ni kosa la jinai na la kufanya ufukuzwe moja kwa moja kabisa, wakati mwingine hata bila maelezo yoyote yale. Lakini pia itaonekana kwamba wewe huhudhurii vipindi darasani, na ambapo inasadikika kuwa usipohudhuria kwa zaidi ya 75% darasani hutoruhusiwa kufanya mtihani wa kuhitimu muhula wowote ule ama kumaliza mwaka. Sasa hii itakuwa ni changamoto na itakuwa ni njia ama daraja kwa ajili ya wewe kufukuzwa chuoni. Hakikisha unakamilisha taratibu zote kuepuka changamoto hizo ili kusudi kila kitu kiweze kukaa sawa na maisha yako yaendelee kuwa murwa chuoni. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na ili uweze kuendelea kupata videos mpya katika chaneli hii.